Yes bwana, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika hivyo na tayari wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza kwa bao 1-0, bao ambalo limepatikana baada ya kuweza kushuhudia Nickson Kibabage akichezewa madhambi na mchezaji wa TRA na kupelekea refa kuweza kufunika na kuwa mkwaju wa penalty, na penalty yenyewe imeweza kupigwa na Selemani Mwalimu Gomez ambaye amerejea kutoka kwenye adhabu ambayo alifungiwa na kamati saa 72 pamoja na bodi ya ligi kutokana na kucheza mchezo ambao sio wa kiungwana. So baada ya kurejea kwake ndo hivyo amerejea akiwa na bahati ya aina yake na kuweza kuhakikisha wekundu wa Msimbazi Simba wanapata bao lao la kuongoza katika dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza. Lakini nimeona pia hata kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na wao wanaendelea kutupa madongo kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuonyesha kwamba bado hakijamalizika, bado hawajamaliza kwenye lile ambalo alilizungumza Ali Shaban Kamwe kwamba kuna kijana mmoja amekuwa hajitumi na amekuwa akikaa legelege, lakini baada ya kuweza kuhamia upande wa pili, basi amekuwa akipiga cross na kuhakikisha watu wanapata ushindi. So baada ya kuweza kufungwa bao hilo Simba wakaamua kuandika kwamba Seleman Mwalimu anafunga bao la kwanza kwa mkwaju wa penalty baada ya mgeni rasmi Nickson Kibabage kuchezewa faulo kwenye eneo la hatari. Yaani ni kuonyesha kabisa wanathibitisha kile ambacho mgeni rasmi Nickson Kibabage ameweza kukifanya baada ya mgeni rasmi kuweza kujitutumua. Hizo ni comment ambazo zimekuwa zikibubujika au zikiandikwa kwenye hiyo post ambayo Simba wameweza kuandika na kurejea tena na kuandika tena, panenka la Seleman Mwalimu lipo Insta story yangu. Simba wameanza na upumbavu kisa goli moja, wanacheza mpira nyuma. Mwingine akaja kuandika wachezaji bado wanakosa pass accuracy, pass nyingi zinapotea. Mwingine akaja kuandika mgeni rasmi ameshajitutumua. Jitutumue baba, jitutumue, milio izidi. Watu wanamwambia Kibabage aendelee kujitutumua ili milio izidi kuongezeka kwa upande wa watani zao wa jadi. So Kibabage ni kiboko ya walalamikaji FC, acha tujitutumue, kazi kwenu. Mwaka huu vitaisha tu. Akaunti mambo ni mengi of course, kila mmoja amekuwa akiendelea kumpongeza Kibabage kutokana na kiwango ambacho amekuwa akikionyesha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndo zimekamilika hivyo. Mnyama Simba anaongoza kwa bao 1-0. Ngoja tuendelee kuona kama ataweza kushikilia bomba, lakini Simba bado wanampa sana kiki Ramadhan Chobwedo kipindi cha kwanza. Chobwedo ameupeleka sana moto kipindi cha kwanza, kwangu mimi ndio man of the match. Kiungo wa Simba kimekufa Steve Barker asipokuwa makini gap inaweza ikampalia. So hizo ndio comments za watu ambazo wanaendelea kuzidondosha kutokana na kiwango cha kwanza, kipindi cha kwanza kuweza kumalizika. Mambo ni mengi, muda ni mchache, ila kipindi cha kwanza ndio hivyo kimeweza kuhitimisha kwa Simba kuweza kuongoza kwa bao 1-0, baada ya kuweza kuona mambo yamekuwa ni mengi kwa upande